Mambo vipi mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ROMYJONS, kakake na Diamond Platnumz, kaka wa Diamond Platnumz bana, amekuja na kufunguka na kumwandikia barua ya wazi mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz na kimsia kwamba awekeze nguvu kwenye mziki wake tu, asiangalie msanii yoyote, yani asisaidie wasanii kama alivyokuwa anafanya kuwachukua kina Mbosso, Rayvanny, Harmonize, Lava Lava, Zuchu, basi itoshe bana. Amefunguka hayo bana kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao amemwandikia wakala mrefu, walaka mrefu sana Diamond ambaye ni mdogo wake. Lakini bana, barua hiyo ya wazi ambayo imeandikwa na ROMYJONS tukaona isiwe kesi, acha tuinukuu kutoka kwa ROMYJONS, tusiongeze kitu chochote. Kutoka kwenye ukurasa wa ROMYJONS alianza kwa kuandika kwamba barua ya wazi kwa mdogo wangu Nasibu Abduli ama Diamond. Nakumbuka ulivyoanza kutoa nyimbo na wasanii tofauti na wa nchi tofauti. Soko lako na hadi namba zako zilikuwa kwa kasi kwenye mziki wako hadi kupelekea kuwa msanii bora Afrika Mashariki. Sio sababu wewe ndo ulikuwa unajua kuimba peke yako, hapana. Unaona bana, sio sababu Diamond ndo alikuwa anajua kuimba peke yake, ni hapana. Bali ulikubali kuwekeza muda, akili hadi pesa kwenye biashara yako hadi ikafika kipindi tukawa tunashangaa kolabo zako. Mara Davido, mara P Square, mara Mr Flavour. Na ndio walikuwa wa moto kweli kweli kipindi hicho. Ushauri, unaona bana, ushauri wa wazi kutoka kwangu. Ushauri wa wazi kwako. Ushauri wa wazi kwako bana Diamond, yani ushauri wako sasa huu hapa. Akaanza kwa kusema kwamba hata kama ni biashara ama kukuza vipaji vya mtaani, nadhani sasa inatosha. Hata kama ni biashara ama kukuza vipaji vya mtaani, nadhani sasa inatosha. Kwa nini usiwekeze nguvu, akili, pesa kwenye biashara yako ya redio ama TV? Kwa nini usiwekeze nguvu, pesa kwenye biashara yako ya redio ama TV? TV yake Wasafi FM na Wasafi TV bana. Unaona bana, kaendelea kwa kusema kwamba wanasema kikulacho kinguoni mwako. Nadhani ni wimbo wa Mr Nice, kikulacho kiko nguoni mwako bana. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba wale wale uliwafungulia njia ndo wapo nyuma yako kukukashifu, kukuponda, hata kukukebei. Ukiangalia top class ya wasanii wote ni wale waliotoka kwako ama waliopo kwako. Hii ni wazi kwamba usingekuwa na wasanii namba zao zote huenda zingekuwa za kwako kwa kipindi kirefu mno. Ni kweli kila anayekuwa anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali mwenyewe na kutengeneza familia yake. Sasa ni lazima umponde ama kumkebei mzazi wako? Lil Wayne yupo na kina Drake na juzi waliperform pamoja kwenye tamasha la Drake. Usher Raymond bado yupo na Justin Bieber na anaendelea kunufaika na matunda yake. Sijajua huku kwetu ni ulimbukeni wa pesa nyingi za ghafla, tabia ama uelewa ni mdogo. Unaona bana, jaribu kuwekeza nguvu zako kwako mwenyewe, tuone kwa sasa hivi huenda ungekuwa na album moja na Chris Brown sasa hivi. Kuliko kuwekeza nguvu muda kwa watu wasio na shukurani. Naomba kuwasilisha from my lover brother, kutoka kwa kakaako mpendwa kabisa Romy wa Johnson bana. Amekuandikia barua ya wazi Diamond Platnumz bana. Lakini wadau wanenyewe walikuja wakaweka komenti zao ambazo zilikuwa ni nyingi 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 nyingi. Kwanza kabisa ni ya Diamond Platnumz, alikuja akasema kwamba hivi sasa ndo nimejua kwa nini watu kama kina Kidayo, Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafasi zao na sio kupoteza nguvu, umaarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipukizi waliowasaini. Hii industry haina shukrani, but usiumie, hii ni nchi yetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua vijana toka mtaani ili nao wajikomboe kimaisha bana. But usichoke. Hii ni nchi yetu bana. Diamond Platnumz, maneno ya busara sana kutoka kwa mdogo wake na ROMYJONS bana, alikomenti pale, lakini Huyu hapa alikuja akakomenti ambaye ni Mwijaku, alikuja akasema ya kwamba, Mwijaku alianza kwa kusema ya kwamba sikutegemea kama na ukubwa wako unaweza kuongea nonsense kama hizi. Leo ndo nimejua upeo wako wa kufikiri ni mdogo mno kwa sasa ROMYJONS bana. Ndo amegundua kwamba upeo wa ROMYJONS ni mdogo sana kwenye kufikiria bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba we tunakusema kaka lakini hatujui kiundani. We tunasema ni kaka lakini hatujui kiundani wako na wako. Ila yote kama yote, Mungu akutie nguvu na akutunze sana Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hii post imeniuma kinoma, true story bana. Hii post imeniuma kinoma, true story bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba barua ya wazi kutoka kwa Kaka Bili hiyo. Barua ya wazi kutoka kwa Kaka Bili. Sijui Rayvanny naye kayakanyaga nini tena bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba umeona, huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, huyu alikuja akasema kwamba umeongea kwa hisia, nadhani ni sababu ya uelewa na ulimbukeni wa pesa. Umeongea kwa hisia sana, nadhani kwa sababu ya uelewa na ulimbukeni wa pesa. Lakini huyu hapa hii barua naomba nikaiprinti jamani, hii barua naomba nikaiprinti jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sema ni kweli Mondi hakustahili adhabu kama hiyo jamani, anatukanwa usiku na mchana, ila ishara Mungu atazidi kumpa bana. Lakini huyu hapa maneno kuntu WCB for life, maneno kuntu WCB for life. Ukitaka komenti zipo nyingi sana kwenye ukurasa wa ROMYJONS, zipo komenti 3605. Nenda ukapitia kwenye ukurasa wa ROMYJONS, lakini sisi tumejaribu kugusia gusia komenti tu, baadhi ya komenti. Lakini na wewe weka komenti yako hapo chini baada ya kuipata barua ya wazi, umeipata ukiwa wapi? Weka komenti yako hapo chini na kumshauri Diamond na kumshauri mwandika barua hiyo. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.